Ambaye amewasili right about now ni Konde Boy, CEO wa Konde Music Worldwide, Harmonize. Vipi bro?
Sure man, how's it?
Uko freshi?
Mungu ni mwema.
Good to see you. Safari imekuwaje?
Nzuri sana.
Karibu nyumbani, najua Kenya kama nyumbani. Leo umewasili kwa ajili ya shughuli maalum, shughuli ya Solfest. Unajihisi vipi? Vibe umetupangiaje na performance itakuwaje?
Noma sana, noma sana. Come to the gate, don't be late.
Yeah.
I'm telling you.
Watu wafike tu wasichelewe.
I'm telling you.
Umepiga performance nyingi sana hapa nchini Kenya, ila watu wanataka tu kufahamu tofauti wa performance ambayo unapiga leo na ambazo ushawahi kupiga utakuwa ni upi?
Yesterday cannot be today.
Harmonize anaonekana kwamba yuko in good shape, kwa hivyo pia right now dance kudance utaua sana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Si haba.
Si haba. Alafu pia sorry?
We ready. We ready, yeah.
Yeah, you're ready. Ulikuwa uje jana pengine, alafu safari ikachelewa ama kulienda?
Yeah, kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya tena mambo ya COVID nini kwa sababu we've been traveling sehemu tofauti tofauti. Kwa was just to make sure everyone is cool. But unajua hapa ni nyumbani, everybody knows the Harmonize will come, so I'm here finally.
Yeah.
Let's do this tonight. I'm ready.
Yeah. Unakuwa ni msanii wa kipekee kutoka 255 Tanzania ambaye ana perform kwenye Solfest. Inaonekana kama wewe ndo una ukaribu sana na kina Sauti Sol ama inakuwaje?
I'm good to everyone. I'm good to brothers, sisters. And all I want to do is just to see how we support each other and to take our East African music to another level, especially African music to another level. Kwa hiyo, yeah.
Harmonize, hongera sana, ulikuwa na show Eldoret and it was amazing. Na pia tuliona ulienda na a private jet. How was the feeling like you being an artist ukaland pale na private jet wakakupokea vizuri? Tell us more about it.
It's no feeling. As you said, artist. So nyinyi ndo mnafanya sisi tunakuwa treated hivyo. Sio tu private jet. To see everybody here is waiting for me is a pleasure as well. So I do appreciate. Nashukuru watu wote waliokuwepo hapa. I think the most important kushukuru watu waliokuwepo hapa. Private jet is just material. You can have it today, tomorrow you cannot have it. So the most thing, important thing is people. Understand? Yeah.
Yeah. Juzi pia uliachia project kubwa sana ya Made for Us ukisema kwamba hautai promote in any social media platforms na ikafanya vizuri sana. Unahisi hii love yote inatokana na nini?
Oh, Saba came from ghetto. Ghetto always win. Yes, ghetto always win. Yeah.
Yeah, na pengine pia na kitu ambacho tungependa kujua right now ni story ambazo zipo kwenye mtandao sana kwamba Hamo na Kajala hawapo pamoja.
I think let's talk about show. That's most important. We're here for the show because we have nothing to do with that.
Aha.
Tonight, Sol Fest is going down. Are you guys ready? Let's do this.
Ngumu eh? Noma noma sana.
Worldwide, baba. Simama.
Kama ni wengi waingie pale pia. Kama ni wengi hiyo pia. Hiyo ya mwisho. Kama watoshi waingie tu pale.
Mwambie
Nakuaje? Niambie, sema tu subscribe Rick B TV. Rick B TV.
Tayari inatosha. Inatosha, inatosha.
Subscribe Rick B.
Magu, unataka kuingia gari?
Rick B TV.
Inatosha, inatosha.
Worldwide baba. Simu yangu.
Fungua boot. Kama ni wengi waingie pale pia. Kama ni wengi na hiyo ya mwisho. Kama watoshi waingie tu pale.
Mwambie unlock hapo nyuma.
Nakuaje? Niambie, sema tu subscribe Rick B TV. Rick B TV.
Tayari inatosha, inatosha, inatosha.
Subscribe Rick B.
Babu, unataka kuingia gari
Rick B TV.
Inatosha.
Worldwide baba. Simu yangu.
Fungua boot.
Kama ni wengi waingie pale pia. Kama ni wengi na hiyo ya mwisho. Kama watoshi waingie tu pale.
Mwambie unlock.
Okay, no problem.
Unlock hapo nyuma.
Ingia sasa.
Nakuaje? Niambie, sema tu subscribe Rick B TV. Rick B TV.
Tayari inatosha, inatosha, inatosha.
Subscribe Rick B.
Babu, unataka kuingia gari
Rick B TV.
Inatosha.